Profesa Ndalichako ameyasema hayo mjini Bagamoyo mkoani Pwani wakati akizungumza na walimu 1819 kutoka mikoa ya Pwani na Dar es Salaam wanaofundisha darasa la 3 na la 4 wanaonufaika na mafunzo juu ya mtaala unaozingatia ukuzaji wa umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Naomba niwaambie walimu kwamba wanapokuja kwenye teaching practice hamko likizo, mko kazini na lazima mwe mnafanya kazi. Haiwezekani wewe mwalimu umwachie mtu ambaye ni mwanafunzi, unamwachia vipindi vyako kwa wiki 8, alafu hata hujali kuangalia kwamba anafanya nini. Wiki 8 ni nyingi sana. Kama utamwachia mtu ambaye pengine hajaiva vizuri na afanye kazi yake vizuri, ina maana wanafunzi watakuwa wamepoteza muda wiki 8. Kwa hiyo lengo la kupeleka wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo ni ili nyinyi ambao tayari mmeshathibitisha kwamba ni walimu, mnaonekana mnafaa kufanya hiyo kazi, muweze kuwasaidia.
Aidha, Profesa Ndalichako pia amewataka wahadhiri na wakuu wa vyuo nchini kusimamia vizuri fedha za serikali shilingi bilioni 33 zilizotolewa kuwakopesha wanafunzi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo.
Kwa hiyo ni lazima usimamizi uwepo wa kutosha. Ninafahamu kwamba haya mafunzo sasa hivi ni kama kwa baadhi ya vyuo yamepoteza mwelekeo, na ndio maana nalisema kuna baadhi ya vyuo hawatilii maanani haya mafunzo kazini, wala kunakuwa hakuna ufuatiliaji kujua kama wanafunzi wao wapo au hawapo. Na vile vile wanafunzi hao wanatakiwa wakasimamiwe. Kuna baadhi ya wahadhiri wanapoenda kuwasimamia wanafunzi, anamuita tu ofisini, haingii hata darasani, na wengine wanakuwa wanatoa assessment wakikaa hotelini.
Mtendaji mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu Bagamoyo Adem Bwana Sisto Masanja amesema mkakati wa mpango huo wa serikali unalenga kumpa mwalimu umahiri wa kufundisha na kusimamia stadi za KKK katika masomo ya darasa la 3 na la 4.
Mafunzo haya yanalenga kumjengea uwezo mwalimu huyu katika kutambua, kuelewa na kutumia mtaala huu pamoja na vifaa vyake, ikiwemo muhtasari na miongozo ya masomo wanayofundisha darasani. Aidha, mafunzo haya yanalenga kumpa mwalimu huyu mahiri wa kufundisha, kusimamia ujifunzaji na stadi za KK katika masomo ya darasa la 3 na la 4.
Kwa kweli mimi niombe sana kwako mheshimiwa, niwaombee sana waboreshewe katika vitendea kazi. Ni maaskari wetu wazuri kweli kwenye elimu, uongo kweli? Na ni wawakilishi wetu wazuri sana. Na walimu wetu hao unavyowaona wana nidhamu kweli, wanajitoa kweli.
Walimu 22,915 katika mikoa 19 nchini watanufaika na mpango wa mafunzo hayo. Lengo ni kumwongezea uwezo mwalimu darasa la 3 na la 4 umahiri wa kutekeleza mtaala wa darasa la 3 hadi la 6 ulioboreshwa kwa mwaka 2016. Ni mimi Futuna Suleiman, ITV Bagamoyo.